Naitwa Askofu Mwanamapinduzi. Nishukuru kupewa nafasi kama hii ya kuongea machache kwa dakika chache kwa ajili ya maandamano ya kesho. Kwanza declare interest kwamba mimi ni mtu wa kanda ya Ziwa ambapo maandamano yanafanyika, lakini cha pili mimi ni askofu, sio kutengeneza, sio mchongo. Ni askofu, niko jimbo la Pwani, kanisa langu liko Kibaha kwa Matias. Lakini nina maaskofu wengi nyuma yangu ambao ninyi mnafahamu wazi hawezi kujitokeza hadharani kama mimi nilivyotoka, lakini wametoa nyaraka zao za kutosha kupinga mambo ya hovyo ya nchi hii. Kati ya watu ambao jamii inawaamini angao ni wenye haki kidogo ni watumishi wa Mungu, maaskofu na mashehe. Tunawaamini watuongoze kwenye njia ya haki, wamkemee mwovu, watuhimize kufanya haki, lakini watuongoze pia kwenda mbinguni. Kunyamaza kwa mtu wa Mungu wa kweli anayeamini kwenye haki ni kujitafutia hukumu. Mimi simo kati ya hao. Biblia inaagiza kwamba unavyoona uovu na kuja, watu wanakaribia kuangamia, piga kelele, ili watu wakiangamia, umepiga kelele, damu yao haitakuwa juu yako. Kwa hili mimi sitanyamaza kimya. Nasema hivi kwa sababu sisi ndio tunataka tuseme sasa kwamba hili ni haki, hili sio haki. Ugumu wa maisha mpaka makanisani, askofu ana soko lake maalum ambalo hili lina bei nafuu kuliko mwana CCM au mwana Chadema. Na sio tusema katikati, kwa sababu haya maisha ni maisha ya watu wote bila kubagua vyama wala udini. Ndio maana washukuru sana Chadema, kuanzia mwenyekiti pale na viongozi wake wote kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya kutusaidia kutupa mwelekeo na mwongozo wa juu. Sisi tunafuata, tuko nyuma. Kwa swala la haki nalisema wazi, mimi nitaungana Chadema na mwenye haki yoyote anayepigania haki. Nilichogundua ni kwamba tu kwa CCM mtu mwovu kabisa, mtu mwovu kabisa ndio anakuwa mtu mwenye haki kwao, ndio anampa nafasi. Nilisema waziwazi mimi nikasema Makonda ni kama jini, na hili jini litawatafuna wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu hebu jaribu kuwaza, mtu ambaye ana tuhuma za mauaji, ana mambo ya hovo mengi huko nyuma, wamempa nafasi kama hiyo. Tunapoona wanavyoweka watu wa ovu mbele, wanakuja paka kanda ya ziwa huku, wanaona mambo ya haki hawayasemelei. Kanda ya ziwa ni wavuvi, kanda ya ziwa ni wakulima wa zao la pamba, kanda ya ziwa ni wafugaji. Haongelee mambo kama hayo, ni porojo porojo. Mimi nimekuja mtu wa kanda ya ziwa, jini ni saizi yangu. Sisi majini tunayakemeaga, na jini la aina ya Makonda linahitaji upako wa kiaskofu, nitashughulika nalo, lakini tuhakikishe kanda ya ziwa inakuwa salama. Hebu jaribu kuwaza maisha ya watu wa kanda ya ziwa yalivyo ya chini, wakati wamekalia rasilimali lukuki kila mahali. Ziwa kubwa kuliko yote Afrika liko kanda ya ziwa. Mbuga za wanyama nzuri na wanyama wengi kanda ya ziwa. Madini kila mahali kanda ya ziwa yapo. Ukiongea ardhi nzuri kwa kilimo ni kanda ya ziwa, lakini watu wake ni maskini sana. Ni kwa sababu ya kutokemea uovu na kuacha utamalaki kwenye nchi hili. Hatakubali. Nataka niseme hivi, maandamano ya kesho si tu ya wanasiasa. Maandamano ya kesho itakiwa waongoze maaskofu mbele, waseme hapana. Nchi nyingi kama Kongo imepata uchaguzi wa kwanza demokrasia, wasema maaskofu waliandamana wakasema hapana, hapana, hapana. Sisi sio stempu ya kutuambia ombeni nchi, ombeni amani ya nchi tulie. Naombea amani ya nchi kivipi kama haki hakuna? Amani ni tunda la haki. Kwa hiyo mimi niseme, nyuma kuna maaskofu wengi, kuna wachungaji wengi. Nitumie nafasi ya leo, siku ya majivu, kuelekea maandalizi ya Pasaka, niwaombe Wakristo kwa Waislamu wote tuungane siku ya kesho kuandamana pamoja na kusema no kwa uovu, na uovu kwetu usitamalaki tena. Mtu mwovu akemewe kwa waziwazi, tutamkemea kanisani, tamkemea hata mtaani, lakini mtu wa kweli wa Mungu usikubali kuruhusu uovu tamalaki, halafu nabaki ndani usubiri bahasha ya kuhongwa na uovu. Sio mimi Mwanamapinduzi. Kwa niombe, siku ya kesho ni siku ya muhimu sana.
Kwa upande wa viongozi wa dini, tutoke kwa wingi, twendeni barabarani, wainjilisti, wachungaji, mitume, manabii, mashehe, maimamu na maaskofu. Mimi nitakuwa mstari wa mbele kesho kuongoza viongozi wa dini na kukemea uovu na kusema no kwa uovu na kusema yes kwa haki. Mungu awabariki sana, niwatakie maandamano mema siku ya kesho, na tuko pamoja. Asanteni sana.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.